Msingi katika hema.
Come on. All the other gods, they are the works of men. You are the Most High God. There is none like you. All the other gods, they are the works of men. But you are the Most High God. There
Bwana awe na nyie, anaambia hata wewe huna na wewe awe na wewe. Sasa nyinyi mnanirudishia. Haleluya. Nani? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame wote tafadhali. Au hii shangwe na furaha hii ni kwa sababu alihitimisha kilichomleta duniani. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana yeye akaitwa Neno, hakuitwa Masanja. Kuitwa tu Yesu haitoshi, sababu akina Yesu ni wengi wengi duniani, wako wengi. Wengine wanacheza mpira, kuna akina Yesu wengine wezi, kuna akina Yesu wanavuta bangi, kwa sababu wao sio Yesu Kristo yule Mwokozi, sababu wao sio Neno. Haleluya. Huyu tunamshangilia ndio anayeitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi. Yeye kuitwa Emmanuel haikuwa jina. Haikuwa jina kwake, ilikuwa inabeba nafasi yake. Hawa kina Emmanuel wengine ambao mpaka wengine wanaona Emmanuel haufai, wanajiita Masanja, kwa sababu sio nafasi, ni jina. Haleluya. Nasema haleluya. Ni jina. Kwa hiyo ile Mungu pamoja nasi sio jina. Sio jina, ni nafasi yake aliyoibeba kwa ajili yetu. Sema amen. Nasema sema amen. Sasa usiku wa leo sio usiku wa kawaida kwetu. Na nataka nikwambie kwa sababu sio usiku wa kawaida. Kwa sababu gani sio usiku wa kawaida? Sababu huyu ni Neno. Huyu Neno akaja akakaa kwetu. Hakukaa tu kwetu, bali anakaa ndani yetu. Na tofauti yako wewe, tofauti yangu mimi na tofauti yetu na yule ambaye sasa hivi anasherehekea kwa kunywa bia zake pale bar, ni kwa sababu yeye kilichoko ndani yake ni bia, sisi kilichoko ndani yetu ni neno. Haleluya. Tofauti yangu na mlevi ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Otherwise na mimi ni wa kawaida tu. Lakini mimi sio wa kawaida sababu nabeba asiye wa kawaida ndani yangu. Geukia mtu mmoja mwambie wewe sio wa kawaida. Kwa sababu ya yeye aliyezaliwa amechukua nafasi ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Now listen. Kwa kitu kimoja. Alipokuja huyu Neno akakaa kwetu, akakaa ndani yetu. Biblia ikasema unapompokea huyu Neno ambaye tunamshangilia leo, tunasherehekea kuzaliwa kwake, akiingia ndani yako unaitwa kiumbe kipya. Unahama kwenye ubinadamu, unakuwa kiumbe kipya. Now listen, unahama kwenye nini? Unakuwa kiumbe kipya. Hakina jina. Hata Biblia hailikosa jina, ikasema tu kiumbe kipya. Tuko pamoja hapa ndani? Biblia unashangaa ninachosema? Imeandikwa kwamba unakuwa kiumbe kipya ambacho hakijata, hata Biblia haijakitaja kinaitwaje. Kwa sababu gani kipya? Ni cha ajabu. Ni mwanadamu na Mungu pamoja. Yaani Mungu katika ukuu wake, Biblia inaelezea ukuu wa Mungu. Na mimi huwa natishika naposema kiti chake cha enzi kiko mbinguni, anakaa mbinguni. Sasa akiketi mbinguni namna hii, miguu iko duniani. Angalia ukubwa wake sasa. Angalia jinsi alivyo mkubwa, lakini hakuchagua kukaa baharini, hakuchagua kukaa msituni, hakuchagua kukaa juu ya mlima mkubwa, akachagua kukaa ndani yangu, akachagua kukaa ndani yako. Kwa maana nyingine, bahari isingetosha Mungu kukaa. Nisikize vizuri, bahari angekaa isingemtosha. Hakuna mlima ambao angekaa ukamtosha. Cha ajabu anatosha ndani yako. Na kama anatosha ndani yako, ina maana wewe ni mkubwa kuliko yeye. Huwa inanishangaza anatoshaje. Halafu kuna neno Yesu alisema, akasema wewe nyie ni washindi na zaidi ya washindi. Alright, tunajua Yesu alishinda. Na Biblia imemtaja kama ameshinda kifo na mauti.
Na ameshinda kweli. Alafu anasema sisi ni washindi kama alivyoshinda yeye, alafu tumekuwa zaidi ya yeye mshindi. Alafu anasema mtu akiniamini mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, yaani sawa sawa na hizo ninazozifanya. Alafu anasema na kubwa zaidi ya hizo. Geukia mtu mwambie wewe sio wa kawaida. Then unatambua nafasi yako. Ukitambua nafasi yako ndani ya Kristo, inakupa destiny, inakupa hatima. Kwa nini? Kwa sababu sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa nguvu zaidi. Na anatosha, sema anatosha ndani yangu. Sema tena anatosha ndani yangu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Wokovu sio kusubiri kwenda mbinguni. Wala labda nikushtue kidogo. Hatukuokolewa ili kwenda mbinguni. No. Kama umeokokea kwenda mbinguni, you are in trouble. Ndio maana nafikiri mimi na rafiki yangu Deo hatupendi nyimbo zinazotaka twende mbinguni. Unapenda nyimbo kwenda mbinguni? Siku moja kuna jamaa waliimba kwamba kwetu ni pazuri, tunatamani kwenda. Basi sema Masanya, Mungu akawarestisha in peace some of them. Baadaye wakaja kwa wanaimba mpya, kwa nini umeruhusu haya? Si mlitaka kwenda? Mwambie jirani yako usitamani kwenda mbinguni, usitamani. Hakukufai wewe, hakukufai. Nakwambia ukweli, mbinguni hakukufai wewe. Mimi sitaki. Nasemea mimi sasa. Mimi sitaki, bado nipo sana. Kwa sababu ukitaka kwenda mbinguni njia yake ni kufa. Mimi siko tayari sasa hivi. Na sifa. Rafiki yangu mimi unajua lazima ujipangie maisha yako. Kwa sababu ukijishajitambua kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo, na ukijua wewe ni nani, then unajipangia maisha ni mpango wako, sio mpango wa Mungu. Oh, Mungu nilinde wewe, sikiliza, Mungu ashuki hapo kukulinda. Mungu ni ingilia kati, vita hii ingilia kati. Mungu sio refari wa ngumi. Sio usiku wa kawaida kwangu. Ninaamini unakwenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yangu. Ninapoendelea kukusifu na kukuabudu, ninajua hakika unazaa kitu kipya ndani yangu kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Ninajikabidhi mikononi mwako nikikushukuru kwa mwaka huu wote. Asante kwa kuwa hata leo nipo. Umenitunza, umenilinda, umenilea. Ninakuadhimisha Baba kwa sababu ya uaminifu wako. Na ninapomalizia huu mwaka, ninakushukuru kwa kuwa umenipa ushindi. Na nitaingia mwaka 2017 kwa ushindi. Ninasema ninaingia kwa ushindi. Sema ninaingia kwa ushindi. Sasa usiseme mbona tungemuomba Mungu atuwezeshe kushinda. Mungu alishakupa ushindi. Ni akili yako haijanasa tu. Jana Bishop Deo alisema juu ya frequency. Kama hujanasa frequency za radio fulani, huwezi kujua kinachoendelea kwenye radio hiyo. Kama hujanasa TV fulani, huwezi kujua kinachoendelea huko. Lakini wao kule wanaendelea kusema, wakijua kuna mtu anatuangalia. Labda wote wameswitch off, lakini wao wanasema tu. Si ndio? Wao wanaendelea kusema tu. Lakini na wewe kama huja tune vizuri katika ulimwengu wa roho, huwezi kunasa vitu vinavyokufaa. Kwa hiyo wewe usiombe Mungu Baba niwezeshe kuvuka. Sema ninavuka, amua kuvuka wewe. Kwa sababu Biblia imesema wazi, sawa? Mauti na nini viko katika uwezo wa nini? Haviko kwenye uwezo wa Mungu. Ulimi wa nani? Wa kwako. Alafu anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu la ulimi linatoka wapi? Nani anaandaa majibu? Wewe ndio unaandaa nini? Unaandaa moyo kwa ajili ya majibu. Bila kuandaa moyo majibu hayaji.
Sema amen. Sasa sio kila kitu tumuite Mungu ingilia kati. Huwa hafanyi. Na kukatisha tamaa kabisa. Chukua kisu, kata tamaa. Huwa hafanyi, unafanya wewe. Ndio maana Biblia imesema tumepewa mamlaka mbinguni na wapi? Tunavyofunga duniani inafunguliwa wapi? Nani anafunga? Sio Yesu. Na sasa kwa nini huwa mnamuita Yesu kuingilia kati? Kwa nini mnamuita Mungu kuingilia kati? Kwa sababu huwa mjui cha kufanya, ndio maana majibu hampati. Sema amen. Mimi sihitaji Mungu hata siku moja. Mimi huwa namwabudu tu yeye, namwabudu, namuimbia, namtukuza, namaliza, afu naanza kufunga, naanza kufungua mwenyewe. Mpe Yesu utukufu, haleluya. Kamata mshumaa sasa, kamata mshumaa. Kamata mshumaa, kila mmoja kamata mshumaa. Mshumaa, mshumaa tafadhali. Wa kwangu huko wapi? Nipe na mimi mshumaa. Niletee mshumaa wangu. Zima taa zote sasa. Ile kule inatuharibia. Inua juu mshumaa wako, angalia makuti. Shangilia haleluya! Shangilia haleluya! Maana amezaliwa. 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 Sema amezaliwa. Amen. Sikia sasa, sikia. Sema maneno haya ukiwa umenyanyua mshumaa wako. Sema kama nuru hii ing'aavyo gizani na giza halikuizuia kung'aa, ndivyo maisha yangu yanavyokwenda kung'aa mwaka 2017. Hata giza likitanda, mimi nitang'aa. Hata nikifunikwa na giza la blanketi, hata jua likipatwa kwa jinsi yoyote, mimi nitang'aa. Hata uchumi wa nchi ukiyumba, ambao hautayumba, hata kama ungeyumba, mimi nitang'aa. Mimi nitastawi kama mwelezi wa Lebanon, nitastawi kama mtende wa jangwani, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia haleluya! Haleluya! Amen. Sikia, funika macho yako. Mkono wako ukamguse kwa jinsi tofauti. Gusa huduma za watoto wako, gusa biashara zao, gusa ndoa, gusa kazi za mikono yao, kila kona ya maisha yetu, gusa afya, kila hali ya uchumi na itabiria kubadilika sasa. Natamka ustawi ndani ya maisha yako, natamka ushindi ndani ya maisha yako, natamka ushindi, natamka ustawi, natamka mafanikio, natamka kung'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya njema na neema ya Bwana ikafunika maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Haleluya. Mnaweza kuwasha taa. Haleluya. Hii zimwe, hii zimwe. Hii zimwe. Tuwashe za kawaida huko. Hata yes, this way. Hizi za nasema hizi za muziki ziwashe sasa. Haleluya. Tunataka kumchezea Bwana. Uko tayari? Nao silisikia. Yesu alipozaliwa alikuja kutupa uhuru. Sema uhuru.
Kututoa kifungoni. Amen. Tunaenda kushangilia freedom sasa hivi. Sasa tunaenda kuimba wimbo unaitwa Freedom. Lakini kabla ya kuimba huo wimbo, nataka nimtambulishe kwenu rafiki yangu mmoja, Bishop Deo Rubara, tafadhali. Mnajua nafahamiana na watu wengi sana. Na labda ungewasha taa na huko na sisi tuwaone watu kidogo. Ungewasha taa za huko tuwaone kidogo, baadaye mtazima ili mziki ucheze. Taa, yes. Nafahamu unaweza kuketi kidogo. Na Mungu akubariki sana.